Na wakati wa jioni Malaki 4 Eliezeri angekuja, na wakati wa Eliezeri Malaki 4 kuja jioni, ndipo Rebeka naye alikuja jioni.
Amen. Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Tabia ya Eliezeri ilikuwa ni Rebeka yule nitakaye. Eliezeri alikuwa ameomba Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yule mwanamke nitakayempa maji, nitakayemwomba maji, aninyeshe mimi, anyeshe na watumishi wangu 10, anyeshe na ngamia wangu 10.
Mm.
Nitajua huyo umemchagulia mkeo wa Isaka.
Amen.
Kwa hiyo wakaja binti za watu, kila akija kwenye maji, binti give me water. Wakaja kutoka asubuhi mpaka 9, kuna kitu 10, kuna kitu 11. Haleluya!
Hallelujah.
Rebeka anakuja kupendeza. Oh my God, bibi harusi anakuja kupendeza. Thank you Jesus. Anakuja anamwambia nipe maji. Jina la Bwana libarikiwe. Rebeka alipochota maji, alimwacha akachota maji, akamwambia nipe maji, akamwambia unywe bwana wangu na ngamia zako utaonyesha. Ngamia anakunywa pipa ya maji, pipa nzima debe. Oh, alifanya kazi kutilia amina kila ahadi.
Mm.
Umeona bibi harusi kutilia amina kila ahadi, ndio kunyesha ngamia 10 na ni pipa 10.
Amina. Yes, sir.
Oh! Majasho yalimtoka akisema amina amina. Na wewe kila ahadi iliyoko kwenye Biblia, iliyoko kwa bibi harusi, iliyoahidiwa, maadamu ni neno, kazi yako ni kutia maji.
Hallelujah. Amen.
Kazi yako ni kutia maji. Kazi yako ni kutia maji. Kanisa linajisalimisha, mwanamke anajisalimisha kwa mumewe.
Mm.
Rebeka alikuwa anaendea kichwa chake. Bibi harusi hana kichwa. Kichwa ni ngurumo saba, naye anajisalimisha kwake.
Amen.
Amen.
Amina.
And it is the nature of the church to surrender to Christ.
Ni tabia ya kanisa kujisalimisha kwa Kristo, kujisalimisha kwa mapenzi yake, kujisalimisha tu.
Surrender to his will. Just surrender. She has no things of the one.
Hana mawazo yake mwenyewe.
She take his word, not somebody listen.
Yeye ulichukua neno lake, si la mtu mwingine.
If ever would have done that,
Kama Hawa angalifanya jambo hilo,
we have never had to die.
isingetulazimu kamwe kufa.
Yaani hupaswi kuchukua wazo lako. Na Hawa alichukua wazo lake akasababisha tukafanya nini? Tukafa. Na bado watu wanaendelea kufanya nini? Kufa. Kisa Hawa alichukua wazo lake. Na unapochukua wazo lako unakufa, unasababisha na wengine msururu kufanya nini?
Wanakufa.
Narudia tena. Hawa alichukua wazo lake, alisababisha watu kufanya nini? Kama waamini, sikiliza taarifa habari. Kama hujui wanakufa, nenda makaburini.
Mm.
Na naamini kote ulikopita. Wangapi wamesikia taarifa za msiba karibu na walipo? Hapo nyosha mkono leo. Haya. Lazima kuna taarifa ya nini? Ni ilitokana na Hawa kuchukua wazo lake. Usichukue wazo lako mwenyewe kama Hawa. Chochote kuhusu neno, chochote kuhusu Mungu italeta wewe kufa. Na itasababisha msururu mwingine ufanye nini? Ufe.
Amen.
But she listened to reason.
Amen.
Reason. But
Bali yeye alisikiliza hoja.
the real bride of Christ take the headship of Christ.
Amen.
Bali bibi harusi wa halisi wa Kristo huchukua uongozi wa Kristo.
Yes. Kwa hiyo bibi harusi halisi wa Yesu Kristo anachukua uongozi wa nani? Hachukui kitu kingine. Bwana anataka nini? Bwana, mapenzi yako ni nini?
Amen.
Ni nini unachokipenda leo tukifanye?
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. The word and the only believer God word.
Chukua uongozi wa Kristo, lile neno, naye anaamini tu neno la Mungu.
That is the really the restored bride.
Huyo ndiye bibi harusi halisi aliyerejeshwa.
Hallelujah is nine time friend.
Haleluya. Sasa wakati umekaribia, enyi marafiki,
It is later than you are think.
umechelewa kuliko unavyowazia.
We are at everything time.
Tuko katika wakati wa jioni.
The Holy Spirit is here tonight.
Roho Mtakatifu yuko hapa usiku wa leo.
I know it is little bit group.
Ninajua ni maskini kundi dogo kabisa.
Hallelujah. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kwenye maskini kikundi kidogo kabisa, lakini hilo kundi dogo hawafanyi kitu bila kumuuliza Bwana, kukaa kutafuta mapenzi ya Bwana.
Amen. Amen.
Kukaa kumhakikisha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe. Je, ni mapenzi ya Bwana kuja kwenye ibada? Ndiyo. Bwana, unataka nifanye nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kazi kwako kujua kusudi la nani? Kazi kwako kutaka kuongozwa na nani? Kazi kwako kujua Roho Mtakatifu anataka nini. Nabii anasema kwenye ujumbe wa jinyenyekeze. Anasema hivi, kama tunataka kuona mvuto wa tatu, tujitakase, tutubu dhambi zetu, tusiwe na kitu cho na mtu yeyote.
Amina.
Utaona ule mvuto wa tatu ukitenda kazi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema usiwe na kinyongo, usijifanyie nini? Usijifanyie kinyongo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Utamwona Bwana akifanya jambo fulani kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Okay. Ngoja nisome. Sidhani kama nilikuwa nimesoma ya Daniel, Shadraka na Abednego. Sidhani. Sidhani. Nilikuwa sijasoma, sijaisikia. Somea Daniel. Daniel was misunderstood when all of the rest of the children of Israel bowed down to the image.
Pardon?
Paragraph 184. 184.
Amen.
Daniel was misunderstood when all of the rest of the children of Israel bowed down to the image.
Danieli hakueleweka wakati watoto wote wa Israeli waliposujudia ile sanamu.
Listen to this. Na Daniel anasema Danieli hakueleweka wakati watoto wa Israeli wakisujudia nini?
Ile sanamu.
Mzee, ni kweli? Hebu rudia labda Zakayo na shida labda kusema vizuri.
Danieli hakueleweka wakati wana wa Israeli waliposujudia ile sanamu.
Yaani wandugu mko nao wanasujudia nini?
Sanamu.
Mzee Joseph, tukasema leo watu wa ujumbe wakisujudia nini?
Sanamu.
Danieli hakufanya nini?
Hakueleweka.
Sasa nataka tuje kwenye target sasa. Sawa sawa. But had Shadrach and Meshach and Abednego refused to bow down.
Bali Shadraka na Meshaki na Abednego hawakukubali kusujudu.
Well, they said,
Vema, walisema,
"What is the matter with him?"
ana shida gani?
Then really nation said,
Baada ya muda kidogo taifa likasema,
"What is the matter with this Christ guy? Well,
huyu mwenda wazimu ana shida gani?
All the rest of the Hebrew recognize our God.
Waebrania wengine wote wanatambua Mungu wetu.
They recognize it. They bow down where they play the trumpets."
Wengine walisujudu waliposikia baragumu.
Waebrania wenzetu wanatambua, waamini wenzetu wanatambua. Kwa nini sisi mbona tunasujudia? Mbona hao watatu hawafanyi nini?
Wasujudu.
Wana shida gani? Je, baba barikiwe. Hao vijana wana shida gani? Taifa wanasema mbona hao sio Waebrania wenzao, mbona nao ni Waebrania? Mbona hao wengine wanasujudia? Mbona hao ni kama ilivyo leo hii. Je, baba barikiwe. Wengi walioko ni watu wa bongo. Ni watu wa nini? Ni watu wa bongo walioko wengi. Je, baba barikiwe. Sasa siwezi kufuata mtu wa bongo. Haijalishi dunia nzima hao wote Waisraeli wote, hao watu wao waamini wanafuata hao watu wa bongo. Mimi sifuati mtu wa nini? Wa bongo. Ninafuata uongozi wa Roho akifunua neno la majira.
Amen.
Kile Mungu anachomaanisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sawa jamani. Sikiliza. Amen. Well, that rest of Hebrew recognize our God.
Wakati Waebrania wengine wote wanatambua uwepo wa Mungu wetu.
They recognize it.
Wanautambua.
They bow down when we play the trumpets.
Tulipopiga baragumu wao walisujudu.
And they sounded the trumpet, play the psalteries,
Tukapiga baragumu, piga panda
and so forth.
na Na kadhalika.
And he sounded the flutes.
Na tukapiga vinubi.
They all bowed down.
Na wakasujudu.
But what is the matter with this cripple?
Bali kuna shida gani na huyu?
Cripple, this cripple.
Huyu mzee
What is the matter with him?
ana shida gani?
He won't do it.
Kwa nini yeye hakusujudu?
Because he was in the contact with God. That's what is the matter.
Oh my, kwa sababu yeye alikuwa akiwasiliana na Mungu, na hiyo ndio shida.
Yes. Na hii ndio shida iliyoko, kwamba siwezi kukubaliana na watu wanaokataa muhuri wa saba ni Roho Mtakatifu, wanakataa hujafunuliwa. Siwezi kukubaliana nao kwa sababu tuna mawasiliano na Mungu, kwa sababu muhuri wa saba ni Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ni bibi harusi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Siwezi kukubaliana nao wanapokataa piramidi ni ngurumo saba na huku wao wanasema piramidi ni Yesu Kristo. Siwezi kukubaliana nao. Jambo libarikiwe. Kwa nini? Tunawasiliana na nani? Swala la kuwasiliana na Mungu ni la mtu binafsi,
Hiyo ni kweli Bwana.
sio la group, sio la public. Unapo nabii anakuambia tafuta pango lako, ongea peke yako wewe na nani? Na Mungu. Na Mungu ukimwenda kumtafuta, kwa kuwa ni wakati wa Mungu kusema na watu, Mungu naye anafanya nini?
Nasema.
Anasema. This is the correct. Kwa hiyo walishindwa kuongea, walishindwa kumwelewa Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel.
Ni sawa.
Kwa nini asujudi nini? Kwa sababu wao walikuwa wanawasiliana na Mungu. What is the matter?
Nini shida yake?
He was misunderstood.
Hakueleweka.
He was supposed to be Christ.
Ilipasa awe mwenda wazimu.
Our had lost his mind.
Au amepoteza akili yake.
How there was a bunch of cranks.
Au vema, wao walikuwa kundi la wenye kisirani.
But they were only following the Holy the Spirit.
Lakini wao walikuwa wakifuata tu uongozi wa Roho.
Yaani unaweza kukaa na kundi la watu huenda visirani.
Amen.
Unajua mtu aliyejaa kisirani? Unajua nabii asema. Unajua Biblia inasema. Unajua ni kisirani. Unajua ni kisirani, jina la barikiwe.
Amen.
Na wale hawakusujudia kabisa. Wale wengine waliona yani kana kati ya watu ikipigwa filimbi para para wanasujudia. Ikipigwa hiki para wanasujudia. Hiki Shadraka anaangalia. Anaambia moto umekokwa kwa ajili yenu mtaenda kutupa. Mungu wetu sasa kutokuwa na huo nini? Walipotupa kwenye moto Mungu akakuwa na ule moto. Jina la barikiwe. Ilibidi mfalme aseme, akalete ng'ombe akamgawanya vipande vitatu. Akasema Mungu ambaye hata muabudu Mungu wa Shadraka na Meshaki awe kama huyu Maksai. Awe kama huyu Maksai naye mpasuliwa vipande vingapi? Sasa saa hiyo ndo anakubalika. Lakini na ndugu zao wenyewe badala ya kujua hawa watu wana msimamo na wanawasiliana na Mungu, jina barikiwe, wakawa na wao wanasema mbona hawasujudii na sisi, mbona na sisi ni wandugu. Kwa hiyo unaweza ukatembea na ndugu akawa mnafiki akakusaliti,
Mm.
Ndio.
akawa kisirani.
Hiyo ni kweli Bwana.
Uliitwa pekee, ulipata ufunuo pekee, umepata ufunuo.
Yangu. Yangu.
Ngurumo saba zitatoa imani kwenye kundi dogo kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amen.
Haihitaji, zitatoa imani kwa hilo kundi, kwa huyo bibi harusi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kunyakuliwa. Je, baba barikiwe. Haihitaji mtu kukusaidia hilo.
Mm.
Amen.
Unaweza kuwa na kundi la visirani kama nabii anavyonena. Je, baba barikiwe.
Hiyo ni kweli.
Na wakikwambia kwenye imani ongeza nguvu, na inaongezaga eh? Inahitaji mjenzi aliyejenga kujenga jengo lake.
Mm.
Jina Baba barikiwe. Sio unajenga uwezo ukaongeza. Mjenga kona ni mitume. Mjenga katikati. Jina la Baba barikiwe. Hata ukimweka kibarua anafanya nini?
Anajenga.
Anajenga tu. Jina la Bwana litukuzwe. Sitaki kazi ya kibarua. Jina la Bwana litukuzwe. Ninafurahia jambo hili. Nasikia kubarikiwa sana. Jina la Bwana barikiwe. Kwamba unaweza kutembea na visirani.
Hallelujah.
Unaweza kuwa na kundi la nini? La visirani.
Mm.
Wakiona unavyoenda, unaenda kimakosa. Walimwona Daniel, Meshaki na Abednego wanavyokwenda wanaenda nini? Makosa. Kama tunavyoamini ngurumo saba Roho Mtakatifu, wanatuona kama visirani, yani wanatuona kama watu walioharibikiwa na akili.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie tujaribikiwe ndugu yangu mpendwa.
Amen.
Tumewasiliana na Bwana. Na mmoja kuwasiliana na Bwana mimi na ushahidi nao ule bwana.
Amen.
Sawa jamani? Mimi nilikuwa na mzigo huo sana. Na hata mlikuja kusikia baadhi ya tuliokuwa nao wakaniambia nafikiri sisi tulikuwa tunaomba. Nikasema hilo ilikuwa mzigo wangu. Kutamka kwenu ilikuwa tu ulitamka hivyo, lakini mimi ulikuwa mzigo wa nani? Wangu, na nilidumu mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. But they we are only following the leading of spirit.
Lakini wao walikuwa wakifuata tu uongozi wa Roho.
That is reason there we are misunderstood.
Hiyo ndio sababu walikosa kufahamika.
Hey, na ukiwa ni mtu unayefuata uongozi wa Roho, jina la Bwana libarikiwe. Watu wa bongo hawa visirani hawatakuelewa. Watu wa bongo hawatafanya nini?
Elewa.
Hawatakuelewa. Wangapi mzee wanafurahia hilo jamani? Wangapi wanataka tu wewe uwe usieleweka? Napenda hili mimi sielewekaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi kwa lugha fupi mimi sifanye nini?
Sieleweki.
Mimi najua hivyo sieleweki. Na sitaki nieleweke.
Amina.
Kwa sababu nitaenda mahali fulani, Bwana atanipa jambo fulani na atakalonipa tunaenda kwenye ujumbe wa kwa nini. Kifungu cha 79. Asante ndugu kwa kutafuta. Ndio maana nasemaga saa nyingine hizi agapa zinaweza zikakuangusha. Why?
Kwa nini?
Paragraph 79.
Kifungu cha 79.
A man out of first get on the sacred ground with God.
Mtu anapaswa kwanza kuingia mahali hapo patakatifu pamoja na Mungu.
Yaani kama ili upate kiongozi unapaswa uingie patakatifu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili upate kiongozi inabidi uingie patakatifu pamoja na nani? Ukishaingia patakatifu pamoja na Mungu ndio unaweza wewe, kama unaheshimu kwenda na Bwana, utaheshimu pia kutembea na nani? Hebu sikiliza, ukiingia patakatifu na Bwana unaweza kutembea pamoja na nani? Na Bwana. Kwa hiyo kama shida iliyoko kwa watu ni kwa sababu kuingia patakatifu na Bwana hawajafanya nini? Kuna walioingia na kuna ambao hawajafanya nini? Sasa hao ambao hawajaingia ndio wanaosema wana uongozi na hawana uongozi wowote. Mtu aliye na uongozi ni yule aliyetembea, aliyeingia patakatifu na nani? Na Bwana, na akatoka na nani? Na Bwana, na Bwana akamwacha akaenda mwenyewe, na akijua kila alichofanya mtu nikaingia naye patakatifu hakiwezi kikapotea, kitabaki maishani mwake. Kwanza hajaingia kwenye uwepo wa Bwana, hajaonja baraka za Bwana, hajaonja wema wa Bwana. Wangapi anataka kuelewa kuingia patakatifu na Bwana kwanza?
Amen.
Nini kinachofanyika maishani mwako?
Glory.
Nini kinachofanyika? Ulikuwa mwenye kinyongo, kinyongo kinafanya nini?
Kinatoka.
Ulikuwa mwenye hasira, hasira inafanya nini?
Kinatoka.
Ulikuwa na mambo ya kisiri, siri zinafanya nini?
Zinafunuliwa.
Ulikuwa na mambo ya wivu, wivu unafanya nini?
Kwisha.
Ulikuwa na mambo ya wizi, wizi unafanya nini?
Kwisha.
Ulikuwa mzinzi, wizi unafanya nini?
Koma.
Ulikuwa na hiki, hiki kinafanya nini? Ulikuwa na hiki, hiki kinafanya nini?
Kwisha.
Eh.
Amen.
Hiyo ndio kuingia patakatifu pa anachukua ile kaa la moto anaweka kwenye moyo wako, dhambi yako yote inafanya nini?
Patakatifu. Glory to God. Amen. Kwisha.
Dhambi yote inafanya nini?
Kwisha.
Hakuna vitu vitakavyoondoa dhambi mpaka yule malaika achukue kaa la madhabahu ya moto aweke kwenye ulimi, aweke kwenye moyo wako, dhambi yako itafanya nini?
Amen.
Sasa ukiingia naye unatoka mtakatifu. I whole, whole, serve the Lord.
Amen.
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 Amina.
Praise the holy name.
Barikiwe jina lake takatifu.
Amen. Okay. Oh my God. Why 79? Okay. All the excess, all the atheists,
Ambapo wanasaikolojia wote,
nothing listen can ever explain that way from him.
hakuna chochote kinachoweza kutoka kwake.
He was there when God came,
Kuwa pale wakati Mungu alipokuja,
and he now what took place.
na anajua kilichotukia.
You can't reason it out of him.
Huwezi kulihoji na kutoka kwake.
He was where when it happened.
Alikuwepo lilipotendeka.
That's the kind of man we need today in the government,
Hiyo ndiyo aina ya mtu tunayehitaji leo katika serikali,
in the church, and anywhere.
kanisani na popote pale,
Listen, in the time like this, the
katika nyakati kama hizi,
Amen.
fellowship, we need a man that filled with the Holy Ghost.
kwa ajili ya uongozi
Amen.
tunahitaji mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
Si aliyeongozwa mwaka jana leo hafanyi nini?
Amen.
Haongozi. Tunahitaji mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye Mungu anaweza akamuongoza. Ambaye Mungu anaweza kufanya nini?
Kamuongoza.
Akamuongoza. Huyo ndiye mtu ambaye taifa linamhitaji.
Amina.
Huyo ndiye mtu ambaye kanisa linafanya nini?
Namhitaji.
Huyo ndiye mtu ambaye mimi nafanya nini?
Namhitaji.
Huyu mtu ambaye aliyejazwa na Roho anaweza akaongozwa na Roho.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na naamini mnaongozwa na Roho.
Amen. Amina.
Ninaamini kwa moyo wangu wote mnaongozwa na nini?
Na Roho.
Hebu sema amen.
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 Usiseme kinyonge. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi nataka wote mjazwe na Roho.
Amen. Hallelujah.
Na mimi nasema wote nataka mjazwe na nini?
Na Roho.
Ehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Kuna kifungu kimoja nakitafuta hapo, kama nitakipata. Kuna mahali, kuna nchi nataka nikimbie. Kuna nchi nataka nifanye nini? Nikimbie. Nikimbie niende wapi? Kama nitapata ule ujumbe wa ushawishi. Aha, nikiupata huu. Oh, hiki hapa. Hiki hapa. Hiki hapa viko viwili. 22 na 23. Okay. Hiki hapa nilichokuwa nakitafuta hiki. Amen.
Amen.
Amina.
Utapiga madhabahu. Piga madhabahu, jitahidi kupiga wewe. Ngambia usifie hapo na nyundo yako ya kinani ya kuchakuru.
Amen.
And even Christian today who claim to be Christians and smoke and drink and the church
Na hata Wakristo siku hizi wanadai kuwa Wakristo na wanavuta sigara na kunywa pombe na kudanganya
and found it dishonest.
na kununua kimagendo.
We were why it is not wonder to Christianity is at one of it is low ebbs this time.
Huku nasi naam, si ajabu ya kwamba Ukristo umefikia mojawapo ya viwango vyake vya chini sana wakati huu.
Wanaiba. Mzee Kileo, sema I drink.
I drink.
Wanakunywa pombe.
I drink.
Kweli kweli.
Wanalewa, wanauza vitu kimagendo.
Kweli kweli.
This is Branham.
Branham.
Alafu anakuambia hao watu wana uongozi wa roho nini?
Takatifu.
Hakuna roho hapo ndugu. Mchungaji, unatafuta kunini za kutuua leo? Salamu zako zilikuwa za kutuua. Mahubiri hapa yanafanya nini? Hivi tufuge chatu, tufuge kobra, tumpeleke wapi? Chatu haendi mbinguni. Kobra haendi wapi?
Mbinguni.
Tumwache tumpeleke wapi Gerard?
Amna.
Si tumuue?
Amen.
Tumuue.
Si tumuue?
Amen.
Ngoja nirudie.
Amen.
Amen. Who claim to be Christians
Wanaodai kuwa Wakristo
and smoke
wanavuta sigara
and drink
na kunywa pombe
and church
na kununua na kudanganya
and found dishonest.
na kununua kimagendo.
Ni watu wa ujumbe. Biashara kabisa. Yaani ni Bwana. Uko anaenda na kunywa kisirisiri. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu huyu mtu unatarajia kumuona roho, utamwona roho wapi hapo?
Ni ngumu.
Unatarajia kupata tunda la roho, utalipata wapi tunda la roho hapo?
Hakuna.
Unatarajia hata akizungumza wewe nikwambie kilindi huitika nini? Kilindi cha Rebeka cha Mariamu kilipo, Mariamu alipotamka masikioni mwa Rebeka ambaye alikuwa masikioni mwa Elizabeth ambaye alikuwa na mtoto aliyekuwa amekufa. Haleluya! Ila tu neno la Mariamu, shalom binam, shalom Baby. Kitoto kikaanza.
Hallelujah.
Kukawapo uamsho saa hiyo hiyo.
Hallelujah.
Kwa hiyo mdanganyaji, mwizi, mnywa pombe, mfanya magendo anapotamka kilindi kula kiitiki,
Ndio. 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 Ndio.
unamsaidia kuaibika. Utafanyaje? Unamsaidia kufanya nini?
Kuaibika.
Kufanyaje ndugu yangu mzuri? Sasa kitoto akifanya nini?
Kichezi.
Asante Mzee. Kitoto akifanya nini?
Akichezi.
Lakini huku nje sasa, huku nje kunasema this is danger. Kule ndani wanasema danger.
Hatari, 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 hatari. Hatari.
Sasa na mimi nikikwambia kule ndani ni hatari, utanielewa? Sisi tunaona kama kichaa. Na umekuja kwa shamra zote, kwa mbwembwe zote. Ah, ndugu ndugu pasta, ndugu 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 ndugu. Kitoto kinasema this is danger.
Hatari, hatari, hatari.
Unajua roho hakai bogoni. Unajua roho hakai begani. Unajua roho hakai kwenye magoti. Roho anakaa moyoni.
Amen.
Na kabla hujaja message tayari imeshaanza kufanya nini?
Shakuja.
Yale mapepo ulionao tayari yanaanza kufanya nini? Ulicho nacho kitu kinaanza kufanya nini?
Shatangulia. Amen.
Yesu akasema wengi wako hapa, dhambi zao zimewatangulia wapi?
Hukumu.
Kwa hiyo unapokuja aliko roho, dhambi zako zinafanya.
Kishatangulia.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Sasa unatarajia hapo kuna tunda utakalolipata hapo ndugu?
Hamna.
Kuna hata jani la tawi ambalo unaweza ukajificha jua?
Hakuna.
Jani tu. Ni mtu uliokauka na majani yake yote amefanya nini?
Amepukutika.
Sasa ni jua linawaka saa 7 huko pale Donyo au pale Kiteto au kule Mbatakero. Nasema jamani, hata hakuna mtu wa kivuli hapa. Yaani kwa lugha nyingine hakuna hata neno la amani huko rohoni nipate Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kwa mtu kama hiyo kutarajia roho na kumpata roho kwa huyo mtu ni mtihani, kwa sababu hakubali kusalimisha mambo yake kwa Kristo, lakini anajihesabia yake yeye ni nani? Ni Kristo. Jihesabia yake, ndugu, nimebatizwa. Tuliambiwa na mchungaji tukishabatizwa sisi ni wa mbinguni. Nilikutana, nilifundishwa, mimi ni mimi hapa. Naambiwa na mchungaji wa ujumbe, mimi hapa.
Ndio.
Mimi sio mwingine. Mchungaji wa ujumbe ananiambia, ndugu, umeshabatizwa, wewe ni wa mbinguni, umepokea roho. Aha, iwe hivyo rahisi eh? Aha, roho nabii anasema, niliporudi kwenye ujumbe nikaelewa. Nabii anasema kuna kuhesabiwa haki kwa imani, kuna kutakaswa, kuna ubatizo wa nini? Lazima uende hivi hivi kwa viwango. Nikaelewa alichonena yeye amemaliza. Nikasema tu Mungu nashukuru, hii kazi yake amefanya nini? Shida yangu ilikuwa ni kubatizwa. Haya mengine huku mimi nitajua mwenyewe. Nasoma katikati ya mstari na ile cha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Why it is no wonder that Christianity is at one of these lower ebbs at this time.
Si ajabu ya kwamba Ukristo umefikia mojawapo ya viwango vyake vya chini sana wakati huu.
Yaani kiwango cha chini sana ambapo huwezi kabisa. Kwa hiyo mtu roho ni ahisi tu, ndio ile nilikuwa nazungumza asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, kuna wengine umbali Mungu yuko kwao, umbali wa maili wa mamilioni ya trilioni za maili. Si mtu anaweza kabipisha uli ila hajamaliza anaambia kama unataka shida gani? Si mtu anaweza kufanya jambo hilo. Taomba ngoje sana. Ngoja, mbona Mungu mimi hajajibu nilichoomba? Mbona Mungu hajajibu nilichofanya nini?
Jomba.
Mbona Mungu hajajibu nilichoombewa? Nabii asema jinsi unavyofanya Mungu wa kwanza ndivyo atakavyokuwa kwako wa kwanza. Shida ikija, jinsi unavyofanya Mungu wa kwanza, si mpaka shida tu, jinsi maisha yako kila ufanyacho, jinsi unavyofanya Mungu wa kwanza ndivyo naye atakuwa wa kwanza maishani mwako. Kila jambo litakavyokuja, jina la Bwana libarikiwe, ndivyo atakavyokuwa wa kwanza. It is the influence that the church people has placed upon the men that hasn't yet received Christ.
Ni ushawishi ambao watu wa kanisa wameweka juu ya watu ambao bado hawajampokea Kristo.
Ni ushawishi ndugu.
Unaweza kuombea kazi yako, fanya mambo fulani, pata Bible, pata hela. Kuna watu walienda kwa Branham, kwambia ili tupate roho, tuambie kama unataka nitakunukulia. Tuambie Roho Mtakatifu, tunataka Roho atuambie ni wapi visima vya mafuta viliko hapa ili tuwe matajiri. Na hii roho ya ushawishi imejaa baadhi ya watu fulani fulani, mimi sitacha kutaja. Jina la Bwana libarikiwe. Usishawishi mtu kutafuta mali ya dunia, mshawishi mtu kupata Mungu. Muonyeshe mtu kumpata nini? Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Utajiri na heshima ni mali ya nani? Unaweza ukafanya kitu ovyo ovyo tu na Mungu akakubariki. Lakini cha kwanza mpate nani? Mungu. Cha kwanza mpate nani?
Amen.
Mungu. Unaweza kuajiri watu kazi wasio na nini? Na kazi. Unaweza kuwapa watu kazi wasio na nini? Na vyeti.
Ni kweli Bwana.
Kijana anajua.
Hiyo ni kweli.
Many want mountain their testimony and then life and way they want to.
Watu wanataka kushikilia ushuhuda wao na kuishi watakavyo.
Labda kama mtanipa dakika 2. Mnachoka kwani? Mnajisikia kuchoka?
Amen.
Mnasikia kuchoka kwani?
Endelea ndugu.
Mtu anataka kusikia ushuhuda wake. Anaiba, anadanganya, anakunywa, anafanya maisha anayoishi. Maadamu anaota ndoto.
Ni wa kiroho.
Asante mzee. Maadamu anaota ndoto, yeye ni wa nini? Anajiweka kwenye level ya juu. Anasengenya, anaishi maisha yote yote huko ulimwenguni. Maadamu ana ule upako wa yeye mbili, nitawamwagia watu wote, watu si wa kiroho, watu si wa kiroho, nitawamwagia yale ni maji ya kumwaga hivi. Kumwaga nini? Angalia. Nitawamwagia watu wote nini? Hivi. Sio kukaa. Mpaka apande chumba cha juu. Atubu apande chumba cha juu, ndipo Mungu aingie ndani yake akae. Kati yenu mtakaa, ndani yenu mtatembea. Sasa maadamu anaishi maisha anayoishi na bado ana kile kitu, ule upako wa ndoto, ana hiki, ana kile, anajiweka kwenye level kwamba yeye ni wa kiroho, anaiba, anafanya yote anayotaka. Anafanya yote anayofanya nini? Wanashikilia ushuhuda wao. But that reason the Holy Spirit is such a definite must in this day.
Basi hiyo ndio mojawapo ya sababu kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana leo,
Because it is the one that are living your life.
kwa sababu ndiye anayeishi maisha yako.
Yaani ukikosa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie Kiswahili kwa sababu hii inaweza ikawa kama ile tulikuwa tunaongea na Mzee Johnson, tunapeana shuhuda ya nchi alienda mahali fulani. Unaweza usione ya ahadi na unaweza usijue ya ahadi ni kwa faida yako. Roho Mtakatifu, nabii anasema yeye ndiye maisha yako. Roho Mtakatifu ndiye nini?
Maisha yako.
Kwa hiyo ina maana kama una Roho Mtakatifu, hebu niseme Kiswahili, huna maisha. Wewe ni mtu uliyefanya nini? Uliyekufa. Wewe ni maiti kama maiti zingine. Kiroho ni maiti, kimwili ni nini? Ni maiti. Lakini kama Yesu akasema, anilaye mimi kama mimi nilivyo hai, yeye naye atakuwa hai kwa Baba yangu, atakuwa hai kama mimi nilivyo hai. Kwa hiyo ukimla Roho Mtakatifu unakuwa hai,
Amen.
huna maisha. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ugonjwa ukija, uombe Mungu aliye mbinguni, unamwambia rafiki yangu, tumetembea kirefu, lakini huu mguu sioni kama unakotaka nikupeleke utafika. Nakwambia ni mimi Bwana aponyaye magonjwa yenu Maana Mungu anahitaji kinywa chako, Mungu anahitaji macho yako, Mungu anahitaji kifua chako, Mungu anahitaji mikono, Mungu anahitaji kiuno, Mungu anahitaji miguu.
Yote.
Hana umbile, amerudi umbile la nguzo ya moto. Anahitaji mwili atembee nao.
Amen.
Na yeye asikie maneno yangu, ijapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo kama unalisikia hili neno, haufi, yeye anakuwa uzima wako. Kwa hiyo kumkosa Roho umekufa, kumkosa Roho huna kiongozi, kumkosa Roho wewe ni maiti tu, na kila ulitamkalo wewe ni maiti tu.
Amen.
Jamani, msinifanye kuwa mkorofi.
Thank you, Lord.
Sikusudi kuwa mkorofi.
Amen.
You don't live it yourself.
Huyaishi wewe mwenyewe, ni Kristo ndani yako.
It is Christ in you. Then after you have received the Holy Spirit,
Sasa baada ya wewe kumpokea Roho Mtakatifu,
and if he doesn't have the premises in your life,
na iwapo yeye hana uongozi maishani mwako,
iwapo yeye hana,
uongozi maishani mwako,
you are control the body.
basi wewe kumbuka tu,
You are control the body.
wewe ndio unaongoza huo mwili wako,
Yaani wewe mwenyewe ndio.
jiongoza mwenyewe.
Kwa hiyo kama yeye hana, you are control the body.
Wewe ndio mwenye uongozi.
Wewe ndio unajioperate namna ya kwenda. Kwa hiyo ukienda mahali unapanga akili, wale watu wenye roho wanajua, ukija unasikia anaanza kusema I see. Sikia. Hakuambii zaidi. Hao watu wa bongo wanafanya nini? Wanaanza kufanya nini? Kuja. Hebu unanielewa ninachomaanisha? Jambo ibarikiwe. Kama huna uongozi, uongozi ni kitu kinachoweza kukwambia. Nimetoa shule nyingi za uongozi. Jambo ibarikiwe. Uongozi ni kitu kinachoweza kukwambia unaenda hivi, nikafika hapo kwambia simama. Hivyo unavyoenda rudi. Nenda hivi. Nenda mahali fulani, nenda kafanya hivi. Jambo ibarikiwe.
Naam.
Hiyo ndio maana inaitwa nini?
Uongozi.
Hiyo ndio inaitwa maana ya nini? Uongozi. Hata kuna mtu alikuwa anaongea naye hapa asubuhi. Nikamweleza alikuwa naenda hivi, nikamwambia usiende hivi, pita hivi. Nikaja hapa nikamwambia simama. Naenda hivi nikakuta mtu ambaye sikutarajia kumkuta. Jambo ibarikiwe. Ni uongozi, naambia nenda hivi. Nikatii. Taka kuwa na uongozi unapofanya kazi.
Amen.
Taka kuwa na uongozi unapoenda shambani. Taka kuwa na uongozi unapoenda kulala. Taka kuwa na uongozi unapokuja ibadani. Taka kuwa na uongozi unapoongea na mtu. Taka kuwa na uongozi unapofanya kazi ya Bwana. Taka kuwa na uongozi yani kila unapokuwa kwenye public, watu wa aina zote. Taka uongozi wako. Anasema na watuma kati ya mbwa mwitu wakali, wapole kama hua, wajanja kama nyoka. Shetani anaweza kumpata mtu akajua huyu sio mwenzetu. Hey, wewe ni mtakatifu anayevirikiko, naambia uwe mjanja kama nyoka. Ehe. Hapa shetani anakusema anataka kukuelewa ukoje. Uongozi anakuambia, anaambia Bwana nani nikwambia? Atakwambia cha kujibu ama cha kuto. Akwambia funga kinywa, funga, ondoka, ondoka. Ndio matumizi ya uongozi.
Amina.
Ndio matumizi ya uongozi.
Amen.
Hebu sema matumizi ya uongozi.
Amina.
Amen. Sio naanza kusema nilifikiri na kama watu fulani ananiambia, nilipofika kati ya watu nikaanza kufikiri nitakachojibu, nikaomba Bwana anipe cha kujibu. Likanijia andiko akilini mwangu likaja andiko lile linasema, aha, linasema na utuma kati ya mbwa mwitu wakali. Na mimi nikakuta nimesema hawa watu hapa ni mbwa mwitu wakali, watakupiga mawe.
Amen.
Watakupiga nini? Kumwambia hawa, andiko likanijia akilini mwangu, tulifundishwa na mchungaji, hawa watu ni mbwa mwitu wakali. Nakiona lile neno linalosema mbwa mwitu wakali, naona niko katika hakika watakupiga mawe.
Amen.
Watakuacha Mzee Johnson? Hawatakuacha. Jambo, lakini Roho anakuambia hawa hivi na hivi, hawa wako hivi. Funga kinywa, ondoka. Usinene kitu cho kuto kujibu ni jibu. Kuto kujibu nako ni nini?
Amen.
Okay. Then you just remember,
Sasa kumbuka,
you haven't received the Holy Spirit.
Amen. Hallelujah.
You haven't received the Holy Spirit.
Na iwapo yeye hana uongozi maishani mwako, basi wewe kumbuka tu hujampokea Roho Mtakatifu.
Exactly. Kama huna uongozi, hujawahi kufanya nini? Welcome, come up room.
Panda chumba cha juu.
Welcome brother.
Njoo ndugu.
Tuko kwa ajili ya kukuelekeza upate.
Amen.
Nipo kwa ajili hiyo.
Amina.
Na nitakisha umempata kweli. Nipo, sitegemei mtu. Niko mimi na ajahidi mimi kukuelekeza na umpate. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikahubiri juu ya hili, nikaulizwa swali na mtu fulani, akaniambia nifanyaje nipate roho. Nikamtupia swali. Akanitupia maji jambo fulani, akaniambia labda naomba nikatubu tena ni roho. Akaniambia hapana, kuna kitu anachokwepa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umetenda jambo, nenda kaliungame. Ndivyo ilivyoambiwa na Roho. Kama kuna jambo alilotenda, aende akafanye nini?
Akaliungame.
Kaliungame sio kubatizwa. Kubatizwa hakukupi roho. Uko kwenye nafasi ya utakaso. Sasa uko kwenye nafasi ya utakaso, nasema ukiwa nafasi ya utakaso unaweza kuhisi roho na unaweza kurudi ulimwenguni ufanye mambo mabaya sana kuliko sia nini.
Amen.
Huyu ni Branham anaenda kwenye COD.
Amen.
Huyu ni Branham anaenda kwenye nini? COD. Kwa hiyo haimaanishi unapofanya mabaya ndio ukabatizwa tena. Hapana, ni kusonga mbele, ufanye mabaya nenda karekebisha.
Amen.
Mtoto akisimama anafanya nini?
Anarekebisha.
Sema anaanguka.
Anaanguka.
Hata mtu mzima anafanya nini?
Anaanguka.
Je, hajifuti tope?
Anajifuta.
Haendelee na safari?
Endelea.
Kwa hiyo akianguke na maana akarudi kwa kifua cha mama yake akanyonye tena.
Lazima asafishwe.
Eh?
Lazima asafishwe.
Akarudi akanyonye tena? Wote na mimi tunaanguka.
Ndio.
Kwa Bwana wetu tunafanya nini?
Tuanguka.
Tuanguka na tusimama.
Ndio.
Na tunaendelea mbele.
Amen. Hiyo ni kweli Bwana.
Sasa amen.
Ndio.
Amina.
Mimi mchungaji hakunitendea haki. Ndivyo anavyosema. Najibu swali mtu hivyo. Mchungaji hakunitendea nini?
Amen.
Hakunipeleka nikabatizwe. Sasa anapandisha na kiburi. Je, na barikiwe.
Amen.
Hiyo sio haki. Tunaanguka na kwa Bwana tunafanya nini?
Nasimama.
Tunainuka.
Tunainuka.
Amen.
Tunasonga mbele.
Mbele.
Amen.
Kwa hiyo endelea na safari yako ya utakaso.
Amen.
Upate roho nini?
Takatifu.
Mbona yule kumsaidia alikataa mwenyewe?
Amen.
Nilichomwambia kufanya nini?
Alikataa mwenyewe.
Alikataa. Sawa jamani?
Amen.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo njoo nitakusaidia. Kasi if you are in you, he will love you his own life.
Maana kama yuko ndani yako, yeye ataishi maisha yake mwenyewe.
Kwa hiyo kama Mungu yuko ndani yako, watu watakuona wewe. Ni kwa nini kila siku wanakuona? Ni kwa nini kila siku wananiona? Ni kwa nini ukihubiri neno alafu ukitoka nje ukianza mambo mengine watu wanakuona haraka? Mzee Johnson, ni kwa nini? Ni kwa sababu unaishi maisha. Jamani, ni kwa sababu unaishi maisha yako mwenyewe, sio Mungu anaishi maisha yake ndani yako.
Amen.
Kuna mtu fulani anasema mimi sijalipata. Wewe nikujibu swali. Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, anaishi maisha yake.
Amen.
Maisha yake ulimwengu una njaa ya kumuona Roho.
Hallelujah.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ulimwengu una kiu na Mungu.
Ndio.
Na Mungu akiishi ndani yako, watu wanakuwa na kiu na nani?
Na Mungu.
Kinachokuambia Mungu yuko ndani yako ni Mungu wa akili. Utamaliza na Mungu. Dakika 5 ule utamu wa Mungu, nimeonja utamu kama Rose Muhando anavyosema, nimeonja utamu, nimeonja utamu, nimeonja utamu, nimeonja utamu, nimeonja utamu. Mimi sio Rose Muhando.
Amen.
Dakika 5 umetoka uweponi, unabadilika. Unaleta jambo lingine. Watu wanakuona wewe.
Amen. Hallelujah.
Na huwezi kuwaambia hawakuoni sahihi. Na wanachosema this the correct.
Ni sahihi.
Amen.
Sasa umenielewa sio?
Amen.
Hapo nimejibika swali lako sio?
Amen.
Unaamini Roho anajua na anaweza kuingia kwenye moyo wa mtu akaelewa sio? Je, barikiwe. Kwa hiyo sasa huyo Roho Mtakatifu anataka awe maisha yako. Ukizama kwenye umilele, zama huko huko.
Amen.
Huwezi kutoka kwenye umilele ndani ya dakika 15 hazifiki, umeshatoka umileleni, eti unarudi kwenye nchi ambayo Branham alipelekwa kule juu, akafika kule akaona watakatifu, akaona mpaka na mke wake anakuja kumbariki, akaona Sharoni anakuja, anamwambia baba, anamwambia ndugu Branham, anamwambia mimi ni mtoto wako Sharoni. Anasema sina mtoto mkubwa namna hii. Akamwona ndugu nani yule alimuongoza wa miaka 90, anamwambia Mungu akubariki, anasema ndio wewe. Anasema akaambia hii ni nchi takatifu na watu wako. Akautazama mwili wake pale chini, asema sitaki kurudi kwenye ule mwili tena.
Amen.
Na wewe huwezi kwenda mahali pa Roho Mtakatifu, uishi maisha matakatifu, uone Roho Mtakatifu ndani ya Roho
Amina.
Hallelujah.
Mtakatifu yule, alafu dakika 5 umebadilika kutoka.
Amen.
Never, unajidanganya.
Yes, amen.
Amina.
Kweli, kweli, kweli.
Yes, sir.
Never, unafanya nini?
Jidanganya.
Tena unaidanganya na nafsi yako. Usiidanganye nafsi yako.
Amen.
Ukiwa moto moto, ukiwa baridi baridi, ukiwa vuguvugu vugu.
Moto. Baridi. Vuguvugu.
Amen.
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 Sure.
You get it?
Umeipata?
Umeipata hii?
Amina.
Roho Mtakatifu anataka aishi maisha yake. Wapi? Anataka ofisi.
Amen.
Shetani anataka maisha yake aishi. Wapi?
Hallelujah.
Anataka ofisi.
Yes, sir.
Chagua mmoja unayempa ofisi.
Yes, sir.
Lakini hicho kibanda hakiwezi kukaa kitupu.
Amen.
Yes, sir.
Hallelujah.
Hiyo nyumba lazima ipate mpangaji, na lazima mwenye nyumba apokee hela kwenye hiyo nyumba.
Yo.
Ukimpangisha mwizi lazima ataenda aibe, lakini mwisho wa mwezi utapata nini?
Shahada.
Kodi.
Amen.
Mshahara, shetani akipanga nyumba, mshahara wa dhambi ni hiyo, ndio kodi inakujia.
Mauti.
Oh my.
Hakuna pension.
Jamani, tupo tunaenda jamani. Kwa hiyo ukipanga Roho Mtakatifu akae, unavuna kodi. Kodi inaitwa uzima wa nini?
Wa milele.
Unaitwa uzima wa nini? Lakini hiyo nyumba haiwezi kukosa mpangaji.
Kabisa.
Amen.
Hata nyoka atazurura tu aje aingie huku, hata buibui atakuja huku, hata nyimbo atakuja ataingia huku, lakini kwa vyovyote hiyo nyumba haiwezi kukosa mpangaji.
Amina Bwana. Glory.
Haleluya. Mimi nyumba yangu naomba mniombee jamani. Mimi nataka mpangaji sahihi. Sahihi kabisa.
Amen.
Yule wa uzima wa milele. Sijui kama anakufaa wewe.
Glory to God.
Sijamaliza ndugu yangu. You are dead. You are dead. You are more, you are okay. Sawa. You are no more, you are one. You are dead.
Wewe si mali yako mwenyewe tena, ulikufa.
Kwa hiyo ujue kwamba wewe sio mali yako. Kwa hiyo unapoweka wapangaji ujue unafanya kosa.
Kweli kweli.
Sawa jamani?
Amen.
Wewe sio mali yako. Kwa hiyo ni kama mke. Mke sio mali yake.
Hallelujah. Hiyo ni kweli.
Ni kama kanisa.
Amen.
Kanisa sio mali yake.
Amina.
Ni mali ya mtu mwingine.
Amina.
Kwa hiyo wewe ni mali ya mtu mwingine. Na ujue kwamba ulikufa. Jambo ibarikiwe. Na ukanunuliwa kwa damu.
Amen.
Na siku ile utaenda kuhukumiwa na hiyo damu. Ndio utajua kwamba wewe sio mali yako. Okay. You are dead and your life in God.
Ulikufa na uhai wako ukafichwa pamoja na Kristo katika Mungu,
Dwelt Christ and sealed by the Holy Spirit, by Holy Ghost.
na mkatiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
So there is now at all for you to be yourself no more what you were.
Kwa hivyo hamna njia kamwe kwako wewe kuwa wewe mwenyewe tena jinsi ulivyokuwa.
Hakuna njia kwako ya kuwa wewe. Kwa hiyo hatutarajii wewe, haunitarajii mimi, haumtarajii mwingine wetu tuliye naye ya kuwa yeye au ya kuwa mimi.
Amen. Amen.
Tunatarajia kumwona Roho Mtakatifu. Na wale wanaokataa Roho Mtakatifu hapa basi na hapa waseme tumetiwa muhuri hata siku ya ukombozi wetu. Na kilichotiwa muhuri msihuzunishe, msiguse masihi wangu.
Amen.
Aliyeunganishwa na Bwana ni roho moja. Sasa wale wanaokataa Roho Mtakatifu sasa hapa ndio wamekwisha kabisa. Ndio kundi la wenda wazimu kama lile la kina Shadrach, Meshach na Abednego waliokutana nao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukitiwa muhuri na Roho Mtakatifu, wewe ni mtakatifu wa I hold serves the Lord.
Mimi Roho Mtakatifu asema Bwana.
Ni mtakatifu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kama ni mtakatifu wa Bwana, unajijua mimi ni mali ya nani? Bwana.
Bwana.
I come from God, I go back to God.
Natoka kwa Mungu narudi kwa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio unachotakiwa ujue. Maisha yako, I come from God, I go to back God. Ukienda wapi? Mimi nimetoka kwa Mungu na narudi kwa nani? Kwa Mungu. Nikisema yangu sema yangu, mimi nimetoka kwa Mungu na narudi kwa nani? Kwa Mungu. Nikitembea yangu tembea yangu, ninavyoenda mtaa huu wa Azusa, sijui wa Dar Street, sijui wa wapi, mimi nilitoka kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu.
Maana kwa vyovyote vile usipoishi maisha ya Kristo, shetani kila kona yupo
Hiyo ni kweli.
na Mungu kila kona yupo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Inategemea ni mpangaji gani unayemwona anafaa. Ni mpangaji yupi unayemwona?
Amen.
Kanisa, unajua, ngoja niwaambie. Ili ilileta sasa tulipokuwa tunaomba Roho ameleta sasa. Jambo barikiwe. Unajua kanisa kuna nabii asema tuna kengele zilizoko ndani.
Amina.
Amina.
Sio kupapaswa mgongoni. Ukiwa na huyu roho una kengele. Saa ya kuabudu anapiga kengele, saa ya mchana anapiga kengele, saa ya ibada anapiga kengele, saa ya jambo fulani ana
Amen.
Kanisa shetani ameingia, ameprune, yaani ameng'oa kila kitu, baraka za kiungu. Kwa hiyo watu ni wakaba wanaga, hata akija badani hana kengele, hana utisho, hana chochote kinachomfanya akae kwenye uwepo, hana yani ni yuko tu, yani kama ukigeuza mwindi, ukiungulia, ukiwacha ungue, basi hivyo hivyo. Ukifanya
Amen.
yaani utakavyomweka ni hivyo hivyo. Jina barikiwe.
Thank you, Lord.
Tuna kiongozi mpaka ibada ina kiongozi, mpaka na majira ya kiroho. Saa ya kiroho ina majira ya kukuambia kiroho ni majira gani. Na sasa ndipo napotaka kulinyosha sasa, kuliweka sawa. Halikuwa hilo tu na hili hapo. Jina barikiwe. Ni kwenye ule ujumbe ajinyenyekeze. Nabii anasema mshale wa kiroho utakuonyesha majira gani tunaoishi. Na mshale wa kiroho na tulete majira yetu ni wakati wa Roho Mtakatifu, na jiwe la kichwani ni ngurumo saba.
Amen. Amen.
Sio mwalimu anakuonyesha. Na nasema kwenye ule ujumbe the humble, ujumbe mdogo wajinyenyekeze, anasema kuna saa ya kiroho ya kukuonyesha majira.
Amen.
Glory.
Hallelujah.
Nashukuru hii sikuipata kwa askofu, nashukuru hii sikuipata kwa mchungaji yeyote, nashukuru hii nilipata kwa Mungu mwenyewe, na
Thank you, Jesus.
Amen.
aliponipa hili nikaliona na akanionyesha kwenye.
Yes, sir.
Glory. Hallelujah. Hallelujah.
Glory.
Thank you, Lord.
Nashangaa kuna ugonjwa gani kanisani, nashangaa kuna shida gani kwa watu, nashangaa kelele ni za nini?
Amen.
Mungu ndiye majira, Mungu ndiye saa, Mungu ndiye kile mshale wa majira, Mungu ndiye kile kitufe cha kukuambia hadi.
Ndio. Glory.
Yes, sir.
Oh my God, my God, my God.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Glory.
Thank you, Lord.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen.
Glory.
Oh,
Glory. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
I'm children of God. I come from God.
I come from God. I'm going back to shouting hallelujah.
I go to God. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, I am the child of God.
God.
I came from God. I'm going back to God.
God to God.
Shouting hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Singing hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. And now, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
One more time.
Oh, mimi ni mwana wa Mungu, natoka kwa Mungu, narudi kwa Mungu. Hallelujah, mimi ni mwana wa Mungu, natoka kwa Mungu, narudi kwa Mungu. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
And hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Singing hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah.
Ni mwana wa Mungu, natoka kwa Mungu, narudi kwa Mungu.
Nami natoka narudi.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Kwenda hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.
I love you.
Nawapenda.
God, I love you.
Mungu anakupenda.
Amen. Okay. Dove lead the eagle.
Hua akimwongoza tai.
Brother Branham preaches the message.
Bwana alihubiri ujumbe.
So therefore, now we know that the dove is Holy Spirit.
Ndiposa sasa tunajua kwamba yule hua ni Roho Mtakatifu na tai.
And the eagle, God likens his prophets to eagles.
Mungu anafananisha manabii wake na tai,
And the God And the message called
Ule ujumbe unaitwa
God Eagle.
Tai wa Mungu.
We all know it.
Nasi tunaujua wote.
Brother Branham preached that beautiful message.
Branham alihubiri huo ujumbe mzuri.
And this message, he has likened the bride to eagle,
Na huo alimfananisha bibi harusi na tai.
and so we are eagle. Amen.
Nasi sasa sisi tu tai.
Amen.
Amina.
I am eagle.
Mimi ni tai.
Jehovah eagle.
Amen.
Yehova tai.
I am leading eagle.
Huwa akimwongoza tai.
Hallelujah. Kwa hiyo Mungu anatufananisha sisi na yule tai ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Glory.
Amen.
Amen.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Ule kama ulitoka na minyoo, hebu sasa hapo pate nayo minyoo. Okay. Amen. Nataka nikimbie nikute mahali fulani hapa. Aha. Amen. Mpaka hapa kwenye saba anasema. Now just a few quotes here and there.
Sasa nukuu chache hapa na pale.
See what the Holy Spirit gonna do.
Kile Roho Mtakatifu anachofanya.
We now we got to step forward.
Najua kwamba haitupasa kusonga mbele.
It is got to be fire, just like the baptism in Jesus' name of name come by fire.
Lazima kuwepo na moto. Amen. Ni kama tu batizo katika jina la Yesu Kristo, jina hilo lilikuja na moto.
Kwa hiyo yeyote aliyebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo ana nini? Fire. God send fire, fire, fire.
Na Mungu tuma moto, moto, moto.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye tukio la kubatizwa usiatolewe, utolewe kwenye baridi alafu ati kwenye baridi. Mkristo anapobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo anakuwa moto moto, yaani anakuwa moto machachari kweli kweli.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Just like the baptism in the name of okay. Kindness come the same way.
Na nami naamini kwamba upendano wa ndugu ulikuja namna ile ile.
Oh, just step out in Macon and the fire fell.
Ilijitokeza pale Macon na moto ulishuka.
Oh, and you are witness of it. Amen.
Nanyi ni mashahidi wa hilo. Amina.
Amen. Kwa hiyo wale wote ambao wanajua baada ya kubatizwa walikuwa moto moto na ujumbe na Biblia, wako tayari waache kazi zao waende wamkute mtu fulani. Mzee, vipi ilikuwa? Natamani nimwambie kitu nilichokipata. Nilikuwa natembea kote kwa wananifahamu jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa natamani, ilikuwa moto. Leo hii nini kimeula moto? This is wrong.
Kuna kitu fulani makosa.
Then seven thunder, fire fell again.
Ndipo ngurumo saba, moto ukashuka tena.
So we are there now for the mics to fail.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya nguvu za kuendesha mitambo zishuke.
Some must be said.
Kitu fulani lazima kinabudi kusemwa.
Somebody got to say it by faith.
Mtu fulani anabudi kukitamka kwa imani.
I feel the time has come.
Nafikiri wakati umewadia.
And speak it, say it.
Na kulinena, wakulinena na kusema.
That hour is here now.
Hiyo saa imewadia sasa.
I'm looking for the night word. Amen.
Natazamia neno sahihi la kutamka sasa.
Let it be a there.
Mnakuwepo.
Let it be a there tree.
Mnakuwepo mti.
Let it be a there mountain.
Mnakuwepo na mlima.
Let it be a there nani? Robosero.
Amen. Nakuwepo na chaguro.
Hallelujah. Huu ni wakati wa zile ngurumo saba zimerejesha tena. Let be a there. Let be a there revival.
Mnakuwepo na uamsho.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Okay.
Vema.
One God, one Lord, one faith, one baptism. Amen. Praise God.
Amen. Mungu mwili mmoja, roho mmoja, tumaini moja.
Kwa nini Mungu anafanya kazi kwa watu wenye one God, one Lord, one faith, one baptism, one hope?
Mwili mmoja, imani moja, tumaini moja.
Mungu anatenda kazi kwa hao watu wenye kitu hiki, msimamo huu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. God hope of your calling.
Tumaini moja la wito wenu.
What is the hope of your calling?
Tumaini la mwito wako ni nini?
Adoption time.
Wakati wa kufanya mwana mamlaka.
That one of hope.
Hilo ni tumaini lako.
You are predestined unto the adoption after you are saved, after you are filled with the Holy Ghost.
Umekusudiwa kufanywa mwana baada ya kuokolewa, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, songa mbele hata kufanya mwana.
born of the adoption, that your inheritance and life, You have eternal life in you, but adoption is in your inheritance in our eternal life.
Urithi wako na uzima. Na uzima wa milele ndani yako, bali kufanya mwana ni urithi wako katika uzima wako wa milele.
Kwa hiyo huu ni wakati wa kufanya mwana mwenye mamlaka na kwa ajili ya uzima wa milele na kuwa mfalme wa uzima wa milele na kuishi kwenye umilele bila kutoka huko, ndio kufanywa mwana mwenye mamlaka. Kwa hiyo kufanywa mwenye mamlaka ni urithi wetu, na huo ni uzima wangu, sio uzima wetu, ni uzima wangu. Fanya mwana mwenye mamlaka si wetu, kufanya mwenye mamlaka ni mimi. Wewe ndio unapaswa ujikite mahali hapo, sema mimi ndiye anayefanya mwana mwenye mamlaka.
Amina.
One body, one spirit, one hope of our calling.
Mwili mmoja, roho moja, tumaini moja la
One Lord, one faith, one baptism, one God.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja.
The fivefold means will be here to bring to us in unity on the face the knowledge of the Son of God unto the perfect man.
Amen. Nayo huduma ya mikunjo mitano itakuwa hapa kwa ajili ya kutuleta kwenye umoja wa imani hata kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufikia mtu mkamilifu.
Huduma ya mikunjo mingapi?
Tano.
Huduma ya mikunjo mingapi?
Mitano.
Huduma ya mikunjo mitano. Hebu niseme kwa wale wasijua ABC, ni huduma ya Yesu Kristo. Nabii anasema fivefold mean perfection bride.
Huduma ya mikunjo mitano kwa ajili ya kumkamilisha bibi harusi.
Anasema bibi harusi hawezi kukamilika bila huduma tano. Wale mwanzo mwanzo nilipokuwa naanza kuhubiri habari ya fivefold ministry wanakumbuka hizi nukuu. Wangapi wanakumbuka nilichokuwa nasema?
Hallelujah.
Kwa hiyo bibi harusi hawezi kukamilika nje ya huduma. Huwezi kukua kwenye huduma mchungaji useme mnakamilika. Wewe na wewe mchungaji ni kipofu. Wewe na wewe mchungaji anayekuambia ukikulia kwenye huduma yangu unakamilika na kudanganya. Nabii anasema mwili wa Kristo unajengwa kwa huduma tano.
Hiyo ni kweli. Amen.
Huyu ni William Marion Branham. Jema barikiwe. Mwili wa bibi harusi unajengwa kwa huduma tano, na huduma tano ni vidole vitano vya mkono wa Yesu Kristo. Same apostle, same evangelist, same teacher, same prophet, same apostolic.
Walimu na mitume
Huduma hizi,
na wachungaji. Tano.
Huduma hizi wewe unakulia huduma ya mchungaji unasema naenda mbinguni. Nakwambia hivi, kwa ujumbe na Biblia uende mahali popote.
Amina.
Mimi sikudanganyi kwa sababu nabii si amesema jamani. Asema mwili wa Kristo utajengwa kwa huduma ngapi?
Mikunjo mitano.
Kwa hiyo unaposikia anaposema fivefold ministry,
Huduma ya mikunjo mitano.
Ai.
usije ukashangaa.
Sha! Hallelujah.
Usije nikakupa kreki. Usione ni mfupa mkubwa unakaba kwenye koo.
Oh, glory to God.
Kama umeletewa goti la tembo, wewe unachopaswa wewe ni kinda tai, wewe ni kupanua mdomo tu iingie, ikifika huko tumboni mashine itafanya nini?
Amen.
Itasaga yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unajivunia mchungaji mwenye huduma hii moja, anakuwa kinyume na nabii anachonena. Maana nabii anasema mwili wa Kristo hauwezi kukamilishwa nje ya huduma akasema hizo huduma tano zikimkamilisha bibi harusi, hata kazi ya huduma itendeke.
Amen.
Kwa hiyo nje ya hizo huduma tano, huduma ya bibi harusi hakuna.
Amen.
Kwa hiyo ukikataa huduma tano na huduma ya bibi harusi hakuna. Kwa hiyo wewe anayekataa na huyo anayekufundisha kataa, hakuna huduma hapo ya bibi harusi.
Amen.
Lakini anayekubali huduma tano, jamaa barikiwe, anakubali huduma tano zinamkamilisha, na hata kazi ya huduma inafanya nini? Ya bibi harusi inatendeka.
Amen. Glory to God.
Wangapi ambao nimewasomea imekuwa wakisikia kama nakumbuka ni kwenda nyosha mkono.
Sema Bwana. Glory.
Kwa hiyo hivyo ndivyo neno linavyonena.
Hallelujah.
Hatuogopi, not ashamed promise.
Hatuonee haya.
Amen.
Not ashamed promise.
Hatuonee haya.
Not ashamed seven thunder. Not ashamed, not ashamed fivefold ministry.
Hatuonee haya.
Not ashamed my name Holy Spirit. Not ashamed the Capstone seven thunder.
Hatuonee haya kwamba
The same yesterday, today and forever. Is you in you. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Kwa mimi sionei haya.
Msomi.
Amina.
Wanaisoma vizuri.
Amina.
Siku moja nikawa nauliza wachungaji fulani pale kwa Academy.
Ndio.
Shemasi mmoja akanikanyaga mguu nisiendelee kuwaua zaidi.